Jina langu ni Bishop Ikongo. Leo nataka kutoa maneno machache, hasa hasa kumpongeza kiongozi mkuu wa dini ya Katoliki duniani. Kiongozi mkubwa sana huyu wa kanisa Katoliki duniani. Napenda kumpongeza sana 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 Papa Leo kwa kuunga mkono kauli ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, tarehe 2 mwezi wa 12 katika kikao chake cha pamoja na wazee alitoa kauli mbili nzito sana ambazo ni za muhimu na zenye msimamo mkali, na aliongea kama amiri jeshi mkuu. Kauli alizozungumza ni kwamba alisema Tanzania ni nchi na taifa letu haliwezi kuongozwa na matamko ya kidini au kushinikizwa na matamko ya kidini. Yani dini zinaamka tu na kutoa matamko na kutoa matamko kama vile kuielekeza serikali, kuiforce serikali, kuilazimisha serikali. Kwa hiyo kwa kauli ile ya Mheshimiwa Rais ilikuwa ni kauli ya amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo kwa kauli hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia maneno yake, kwa kuyazungumza kwa ujasiri aliyokuwa nao na msimamo aliyokuwa nao kwamba nchi yetu au taifa la Tanzania haliwezi kuongozwa na matamko ya kidini, wala serikali haiwezi kufanya kulingana na matamko au shinikizo la kidini, kwamba dini zimetamka, viongozi wa dini wametamka, basi ina maana sasa serikali ifuate tu kwa sababu ya matamko ya kidini. Kwa hiyo kwa misimamo hiyo nampongeza sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Papa Leo kwa sababu ameunga mkono kauli hiyo. Ameunga mkono kauli hiyo kwa kutoa tamko na onyo kali kwa viongozi wa dini duniani kote kwamba viongozi wa dini tuache kutumia dini kusababisha vurugu kwenye nchi zetu. Tamko hili la Papa Leo kusema kwamba viongozi wa dini waache kutumia dini kusababisha vurugu kwenye mataifa yao ni tamko ambalo kwa Tanzania ni onyo, ni karipio na ni kemeo kali sana kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo ninampongeza sana Papa Leo ambaye ni kiongozi mkuu wa duniani wa kanisa Katoliki duniani, lakini pia ni Mheshimiwa Rais wa Vatican, kwa kutambua hilo na kwa kutoa onyo hilo na kukemea viongozi wa dini wanaotaka kutumia dini kuleta vurugu kwenye nchi zao. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa sababu ametoa tamko hilo. Lakini pia nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha msimamo wake, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuonyesha msimamo wake na kauli yake hiyo ya kwamba serikali, taifa la Tanzania haliwezi kusukumwa wala kushinikizwa na matamko ya kidini. Kwa msimamo wake wa rais wetu, kwa msimamo na ujasiri wa rais wetu kama amiri jeshi mkuu, kauli yake ile imemfikia Papa na Papa mwenyewe ameona kweli aunge mkono kauli hiyo kwa kukemea viongozi wa dini kutumia dini kuweza kusababisha vurugu kwenye nchi zao. Sasa basi, pamoja na pongezi hizo kwa Papa Leo, pamoja na pongezi zote hizo kwa Mheshimiwa Rais, nikija kwa viongozi wetu wa dini hapa nchini Tanzania, yupo kiongozi mmoja wa dini, sitaki kumtaja, lakini najua anafahamika sana. Alitoa tamko juzi juzi hapa, akasema hivi: mimi siwezi kunyamazishwa na mtu yoyote. Yuko kiongozi wa dini amesema siwezi kunyamazishwa na mtu yoyote. Baada ya sisi kupiga kelele na viongozi wa serikali kupiga kelele, nchi haiongozwi na matamko, yeye alitamka hadharani na kwenye vyombo vya habari kwamba mimi siwezi kunyamazishwa na mtu yoyote, nitaendelea kutamka, nitaendelea kusema. Sasa mimi kama kiongozi wa dini mwenzako, Ninasema hivi, hebu endelea kusema, kaidi tamko la Papa Leo uone litakalo kutokea. Hebu jaribu sasa kutokutii hilo tamko la Papa Leo ambalo amelitoa kwamba viongozi wa dini wasitumie dini kuchochea vurugu kwenye nchi zao. Na wewe umeshasema kwamba hakuna wa kukunyamazisha. Sasa tuseme kwamba sasa mpinge Papa kwamba hawezi kukunyamazisha. Hebu sasa endelea kuropoka na toa matamko tena, uone kama Papa Leo hata kukatilia mbali na hizo pembe zako zikakatwa zote tena kwa msumeno wa chenso.